Tumepeleka maombi kwa ajili ya kuomba viwanja hivyo. Kiri tu ya kwamba uwanja wa New Amani Complex ni moja kati ya viwanja ambavyo vinatuvutia sisi kama Simba, kwa sababu ni uwanja ambao unaendana na mahitaji yetu sisi kama Simba.
Naam, kama ambavyo umeweza kusikia, huo ni utangulizi tu kutoka kwa Ahmed Ally, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano pale Wekundu wa Msimbazi Simba. Na kikubwa zaidi tunaungana naye moja kwa moja kuweza kufahamu kama Simba ni uwanja huo wa New Amani Complex Zanzibar au kuna uwanja mwingine ambao Simba wameutaka, na vipi kuhusiana sasa na hitaji lao la viwanja likoje? Manake Simba nayo imekuwa imekwama kwa muda mrefu, haijaonyesha ni uwanja gani ambao wanataka kutumia tofauti na ule ambao walikuwa wanatumia kwa maana ya Azam Complex. Tayari unaonekana wanautaka uwanja wa Amani. Ahmed Ally, hebu tuambie kuhusiana na sakata hilo la uwanja. Vipi Simba mmejipanga vipi kuelekea katika Ligi Kuu Tanzania Bara na michezo mingine?
Ya, ni kweli mpaka sasa bado hatujatoa taarifa wapi uwanja gani tutatumia kwa ajili ya mechi zetu za nyumbani. Hii ni baada ya kufungwa kwa uwanja wetu wa nyumbani ambao ni Benjamin Mkapa, uwanja namba 1 na uwanja namba 2, uwanja Uhuru, vyote kufungiwa. Hii maana yake ni kwamba inatulazimu Simba kutafuta uwanja mwingine wa nyumbani. Sasa viko viwanja kadhaa ambavyo Simba tulivifanyia tathmini na kuvichagua na kutuma maombi ya kutumia viwanja hivyo. Sasa majibu kamili ya uwanja gani tunakwenda kutumia katika mechi zetu za nyumbani yatatoka hii leo baadaye, baada ya kupata majibu ya kukubaliwa maombi yetu katika kutumia moja kati ya viwanja hivyo ambavyo tumevipendekeza. Tumepeleka maombi kwa ajili ya kuomba viwanja hivyo leo Jumatatu, Mungu akijalia, kila kitu kitakuwa hadharani.
Labda ni viwanja gani ambavyo mmevipendekeza mpaka sasa, angalau mnaona mnaweza kimojawapo mkakitumia?
Haitakuwa busara sana kusema ni viwanja gani, itakuwa kama ni kutengeneza shinikizo kwa wenye viwanja ambavyo tumewaomba, lakini vipo viwanja ambavyo tulivifanyia tathmini kulingana na matakwa ya
Unatajwa uwanja wa Amani Zanzibar ni moja kati ya viwanja ambavyo mmevipendekeza, na labda tukusikia we mwenyewe kwamba inaweza mkatumia uwanja wa Amani, na je, wahusika wanasemaje kama ni kweli?
Ndio maana nasema ili uombe kiwanja ili utumie kiwanja fulani ni lazima upate baraka kwanza kwa mwenye kiwanja, lakini pili kwenye bodi husika, kwa maana ya wenye
Simba na mahitaji ya Simba na falsafa ya uchezaji wa Simba, na tukajiridhisha kwamba vipo viwanja vichache vizuri kadhaa ambavyo tukipata kimojawapo basi itakuwa ni neema kwa Simba, kwa maana mpira wao. Sasa napata mashaka kidogo kusema tumeomba kiwanja fulani, kwa sababu utakuwa unatengeneza kitu ambacho sio kizuri sana kiutendaji. Lakini nikiri tu ya kwamba uwanja wa New Amani Complex ni moja kati ya viwanja ambavyo vinatuvutia sisi kama Simba, kwa sababu ni uwanja ambao unaendana na mahitaji yetu sisi kama Simba. Sasa tumeomba New Amani Complex, tumeomba Azam Complex, tumeomba Karatu Complex. Muda si mrefu itafahamika. Yaani leo Jumatatu kabla haijaisha tutakuwa tumeshapata majibu kutoka pande zote husika na kuyaweka hadharani. Ni muhimu tukatangaza mapema uwanja wetu wa nyumbani ili mashabiki wetu waanze kujiandaa, kwa sababu tarehe 31 tuna mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports nyumbani dhidi ya Tembo FC. Sasa lazima tuwaambie watu mechi itakuwa wapi, yaani wapi patakuwa nyumbani kwetu.
Lakini uwanja wa Amani ni moja kati ya viwanja ambavyo mmeviomba.
Ni kiwanja ambacho kinatuvutia, ni kizuri, ni kipya, kina ubora huo.
Ahmed, ratiba imebana na mbona kama mnakwama kwama vipi Chamazi?
Na mbili,
Lakini Chamazi kwani kuna shida gani? Naona kama kuko mnaweza mkapatumia pale.
hakuna shida, lakini vile vile lazima uombe, na ndio maana nasema viko viwanja kadhaa ambavyo tumeomba kutumia, na kabla ya kuomba unaangalia ratiba ya huo uwanja kwamba haitoingiliana na ratiba yako na vitu kama hivyo. Na moja kati ya masharti, kwa mfano nitakwambia, unapoomba kiwanja lazima mwenye kiwanja akupe mkataba, alafu athibitishe kwamba ataheshimu ratiba zako za mechi zako za nyumbani. Sasa mfano unapokwenda kuomba Azam Complex lazima akupe na yeye mkataba ambao ataonyesha kwamba ataheshimu ratiba yako za mechi za nyumbani. Sasa inaweza ikatokea wote mkawa mna mechi za nyumbani, kwa hapo tayari unaona kuna kamwingiliano. Kwa hiyo lazima ifanyike tathmini ya maana, na ndio maana nasema viko viwanja kadhaa ambavyo Tumevipendekeza na tumeomba. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi tutakwenda kujua ni uwanja gani tumepata kwa ajili ya matumizi ya mechi zetu za nyumbani.
Na tukamtafuta pia afisa habari wa bodi ya ligi kwa maana ya Karim Boimanda ili watoe ufafanuzi kuhusiana na kile kitu ambacho kinazungumza kwa upande wa Simba ambao wanahitaji kutumia uwanja wa Amani Zanzibar. Vipi imekaje? Nao wanajaribu kueleza kile ambacho kinaendelea hasa kwa Simba kutokuwa na viwanja ambavyo wanataka kutumia kwenye mzunguko huu wa ligi kuu Tanzania bara. Karimu Boimanda, tuko moja kwa moja sasa hivi tupate nafasi ya kuzungumza. Vipi kuhusiana na hili swala la Simba? Simba hawana uwanja ambao umeonekana kama ataenda kutumia katika michezo iliyobakia kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Ya klabu zote ambazo zilikuwa zinatumia viwanja vya Uhuru na Benjamin Mkapa zilishawasilisha maombi yao kwa maana ya kutaja viwanja watakavyovitumia wanavyoomba kuvitumia kwa michezo ya ligi kumalizia msimu wa 2023 2024, including hiyo Simba Sports Club. Lakini bodi ya ligi na TFF zina mamlaka kikanuni kujadili maombi na kuyatolea maamuzi. Klabu zingine ambazo tayari unaona viwanja vyao vimeshaainishwa kwenye ratiba ya ligi ni zile ambazo maombi yao yamesha pita na zimekuwa approved hivyo viwanja. Lakini kwa Simba Sports Club bado kuna jambo linaendelea kuwekwa sawa. Naamini ndani ya hizi siku chache basi tutatoa taarifa rasmi ya kueleza Simba Sports Club watatumia uwanja gani kwa michezo yao iliyosalia.
Lakini mbona kwa Simba limekuwa gumu na kwa timu nyingine mmemaliza haraka na imejulikana wanakwenda kucheza wapi? Kwa Simba mbona linakuwa gumu?
Ni mambo ya kiuendeshaji tu. Sisi na klabu tumekuwa tukiwasiliana sana, na si kila tunapowasiliana taarifa tunazowasiliana tumekuwa tukishare kwa public. Yapo mawasiliano ambayo yanakuwa ni internal, tunawasiliana nao kwa ajili tu ya kufacilitate uendeshaji wa ligi. Kwa hiyo hili bado limebakia kuwa jambo la ndani, tunaendelea kufanya mawasiliano kwa sababu kila klabu inapoomba kutumia uwanja ni lazima waendeshaji waone huo uwanja unakidhi matakwa ya kanuni pamoja na sheria, lakini pia jiografia ya uwanja na kwa mujibu wa ratiba na mambo mengine. Je, utakuwa rafiki kwa waendeshaji, kwa klabu wapinzani, kwa wadhamini, wanahabari na vyombo vya habari na pamoja na mashabiki. Kwa hiyo ni mambo kadhaa yamekuwa yakijadiliwa kabla ya kufikia uamuzi wa kukubali ama kukataa ombi la klabu yoyote kutumia uwanja fulani. Kwa hiyo nimalize tu kwa kukuambia kwamba hili ni jambo ambalo bado liko ndani, liko kwenye hatua za mwisho na punde tutatoa taarifa rasmi ya kwamba Simba Sports Club watautumia uwanja gani kwa michezo yao ya nyumbani.
Lakini Karim, zinasema kwamba Simba wameomba uwanja wa Amani Zanzibar, ndio maana mnapata ugumu, na ndio maana umesema hapo inabidi mtazame kanuni, muangalie pia mambo yakoje. Labda huo ugumu kwa sababu ya uwanja wa Amani Zanzibar.
Hilo la Amani Zanzibar sasa unanieleza wewe, si ndio? Sisi mimi binafsi siwezi kukuambia kwa sasa hivi majina ya viwanja ambavyo klabu zetu ziliomba kutumia. Hatujatangaza, hatujawahi kusema hivyo hata siku moja kwamba tunatoa taarifa kwa vyombo vya habari kwamba klabu fulani imeomba kutumia uwanja fulani na uwanja fulani, klabu fulani. Hatujawahi kufanya hivyo. Tumekuwa tukipokea maombi, tunayajadili, yanapofikia maturity tunatangaza. Kwa hiyo hata hili la Simba iwe Amani Zanzibar, iwe Jamhuri Morogoro, iwe CCM Kirumba Mwanza, bado mimi siwezi kukuambia kwamba Simba maombi yao wametaka watumie ama wameomba watumie uwanja fulani. Kwa hiyo kama wewe umesikia kwa sababu ni mwanahabari, basi unaweza ukaendelea kufanya uchunguzi wako ukajua, lakini mimi nilichokueleza ni kwa mujibu wa kanuni, nilichokueleza ni kwa mujibu wa taratibu za kiuendeshaji kwamba hatutangazi sisi maombi ya klabu zetu, tunatangaza confirmation kwamba tayari hawa wamekubaliwa kutumia uwanja fulani, basi ndipo tunatoa taarifa kwa umma.
Lakini Karim, sasa kikanuni, kwa sababu umezungumza swala la kanuni hapo, jambo jema sana. Kikanuni Simba anaweza labda kwa mfano anataka kutumia uwanja wa Amani Zanzibar, inawezekana kwa mujibu wa kanuni?
Kanuni za ligi hazikatazi timu kwenda kutumia uwanja ulioko visiwani Zanzibar, lakini pia haziruhusu. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kanuni zimekuwa kimya kwenye jambo hilo, lakini kwenye kanuni za ligi ipo kanuni ambayo inaipa mamlaka bodi ya ligi na TFF kufanya maamuzi baada ya klabu kuomba kutumia uwanja. Wao wana haki ya kikanuni ya kujadili maombi hayo, kuangalia je, maombi hayo yatakwenda sambamba na uendeshaji na usimamizi wa ligi, hayatoleta vikwazo vyovyote. Baada ya kufanya majadiliano hayo, Wao wana mamlaka ya kusema ndio ama hapana. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho naweza nikakujibu kuhusiana na hilo jambo.
Sawa, lakini mtu anaweza kawa anajiuliza kama ikitokea, kwa sababu ni ligi ya Tanzania bara, sasa unapochaguliwa uwanja wa Amani Zanzibar, ndio kuna swali hapo, inawezekana?
Sasa unataka sasa unanilazimisha nikuambie kitu ambacho kipo nje ya uwezo wangu kukueleza. Mimi nimeshakwambia kwanza swala la Simba kuomba kutumia uwanja wa New Amani Complex hujalipata bodi ya ligi, umelipata kutokana na vyanzo vyako kama mwanahabari. Mimi nimekuambia bodi ya ligi haiwezi kutangaza maombi ya klabu zetu juu ya kutumia hivyo viwanja. Hatuwezi kutangaza. Tutatangaza pale ambapo tutakuwa tumeshathibitisha kwamba klabu fulani itatumia uwanja fulani. Kwa hiyo sasa ukiniuliza juu inawezekana haiwezekani, nimeshakujibu kikanuni, nimekuambia kanuni ziko silent kwenye hilo jambo, na mimi sitaki kutoka nje ya kanuni. Kila kitu ninachozungumza nataka nizungumze kuhusiana na kanuni, kwa sababu huo ndio mwongozo wetu sisi.